Hatimaye Harmonize ameachia video ya kolabo yake na Ibraah. Huu ni wimbo ambao aliuachia miezi kadhaa iliyopita, kama mitano na zaidi iliyopita, ya Mdomo, na hatimaye sasa usiku wa tarehe 12 kuja tarehe 13 Jumatano hii ameachia video rasmi ambayo inaonyesha katika maeneo mbalimbali wakicheza golf na vitu kama hivyo. Sasa story kubwa zaidi kuhusiana na hii video ni kutokana na jinsi ambavyo imepata views katika muda wa kushangaza kidogo. Imepata views milioni 1.3 katika muda wa sekunde tu tangu iwekwe kwenye YouTube. Na kuna screenshot nyingi, lakini ya mapema zaidi ambayo nimeipata ama nimeiona ina sekunde 23, kuna nyingine ina sekunde 34 na pengine zipo zenye sekunde chini zaidi ya hapo. Yaani katika huo muda tayari ilikuwa ishaangaliwa na watu ama imepata views milioni 1.3, kitu ambacho kiukweli katika historia ya YouTube na mimi tangu kuanza kufanya kazi hii kupitia platform ya YouTube sijawahi kuona. Tumeona tu last time pale Ibraah alipoachia pia video yake ya Rara, na yenyewe tuliona pia kitu kama hiki kitokea, views 300,000 na kitu ndani ya sekunde kadhaa. Lakini hii hapa ya Harmonize Mdomo imetia fora zaidi, ndani ya sekunde tu tayari ilikuwa ishaangaliwa na views milioni 1.3. Sasa kuna mjadala mkubwa sana kiukweli sasa hivi unaendelea kule Instagram, pia kupitia kwenye peji yetu tumeweka screenshot ya hizi views milioni 1.3 ndani ya sekunde 34. Ukiangalia sasa hivi pia ni kwamba ndani baada ya saa nzima video haijaongezeka chochote, yani bado inachezea hapo hapo kwenye views milioni 1.3, na hata uki refresh views ziko hivyo hivyo, yani hata zile namba za mwisho haziongezeki, imegota pale pale kwenye views milioni 1,334,963. Kwa hiyo hata kama ukirefresh, kama unaangalia kupitia kompyuta, utaona kwamba namba haziongezeki, kwa hiyo imeganda hapo hapo. Sasa kuna maelezo machache sana ya kukiongelea hiki ambacho kimetokea kabla ya kufikia katika kile ambacho pengine kinaweza kuwa kimefanyika, kwa sababu hiki sio kitu cha kawaida. Moja, kwa kawaida video YouTube una uwezo wa kuiweka private, ambapo hii link unaweza ukashare na watu wengine wakaitazama na zile views zinahesabiwa. Hii huwa tunaifanya sana sisi YouTubers, kwamba video unaweka private, alafu labda kunataka uhakiki kitu fulani, kwa hiyo unaiangalia kabla haujaiweka hewani. Alafu kuna nyingine inaitwa unlisted. Unlisted ni video inakuwa ipo hewani, lakini mtu yoyote mwenye hiyo link anaweza kuitazama hiyo video, unaona, na hizo views zinahesabiwa. Ile private ni kwamba wewe mwenyewe mwenye ile channel ndio mwenye uwezo wa kuiona hiyo video, au wenye access na ile channel ndio wenye uwezo wa kuona video, lakini ukimpa mtu mwingine hiyo link hawezi iangalia, inakwambia this video is private. Ila unlisted yenyewe inaweza ikatazamwa na mtu yoyote mwenye hiyo link na zinahesabika. Kwa hiyo sasa video inaweza ikawa na views za ziada ama zilizokuwepo tayari za kianzio kabla zienda public, kama tu video ikiwa private na ikiwa unlisted, kwamba imetazamwa na watu wengine kabla haijawa public, mtu yoyote kuweza kuiangalia hiyo video. Unlisted na public tofauti yake ni kwamba unlisted huwezi kuiona, ukienda kwenye channel kusearch video huioni, ni mpaka mtu akutumia ile link. Ikiwa public ni kwamba ukienda kwenye channel unaiona. Kwa hiyo sasa maelezo pekee ambayo yanaweza yaka justify video kupata views kabla haijakwenda public ni hiyo, kuwa private ama kuwa unlisted. Ni ngumu sana kwa video kupata views wengi kiasi hiki kwa hii njia, labda kama imekaa labda miaka iko tu unlisted ama iko private, wanaangalia tu watu fulani. Unlisted zaidi kwa sababu haiwezekani watu kuwa wana access na channel kuiangalia privately zaidi ya watano au 10 na kuendelea. Kwa hiyo unlisted walau sio wenye ile link, hata kama wakiwa milioni 20 wakiwa nayo wanaweza kuitazama. Kwa hiyo that's the only way video ikiwa public inakuwa ina zile views za ziada. Kwa hiyo ni ngumu sana video ambayo imekuwa public mara moja tu kuenda kuwa na views milioni 1.3. So nini ambacho kimetokea? Kiukweli jibu rahisi hapa ambalo linaweza tukalisema ni kwamba lazima kuna kitu kimefanyika, ndio yale maswala ya kununua views yanakuja hapa. And why do you do that? Hicho ndio kitu ambacho watu wanajiuliza, like why do you do that? So, katika ulimwengu huu wa sasa ambapo hizi views kwa msanii ambaye ana nguvu anaweza akazipata tu vizuri pasipo kufanya kitu chochote. Kwa sababu nimejaribu kuwauliza watu wote ambao wanahusika na masuala haya YouTube, nawaambia Hebu nielezee nini hasa kinaweza katokea hapa. Jibu moja tu wanaoniambia wanasema ni robots, kwamba kuna views ambao tayari zilikuwa pre-made, zimekwisha tengenezwa, ama kwa huo muktadha wa watu kununua views au kufanyaje, watu wameangalia katika mfumo mwingi. Njia ni nyingi sana za kufanya hivi, ambazo ukienda deep sana kiukweli tushawahi kuielezea hapa namna ambavyo watu wananunua hivi vitu, kipindi ambacho zilikuwa zinakuja hizi discussion, tukaeleza jinsi ambavyo kwamba kuna site ambazo mtu unapewa views ukitaka 1000, ukitaka laki, hela yako tu, kitu kama hicho. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho sasa sisi tunapata tabu sana kukielezea ili watu waelewe, kwa sababu mwisho wa siku video kama hii ikiwa na changamoto kama hii ama ikiwa na kanganyiko kama huu, tunatumiwa DM, tunaambiwa na watu jamani, hiyo ikoje? So inatupaga tabu sana kiukweli, kwa sababu hii hapa ni mpya kabisa na nimeanza kuiona kwenye ile video ya Ibraah. Na sasa hii hapa kiukweli hii ndio imewashangaza sana watu, kwa sababu ni ngumu sana kwa video tu from nowhere, ndani ya sekunde tayari imeshapiga views milioni 1.3. And mind you, tumeongea katika mwaka huu tumeona kwamba hata wasanii powerful kabisa imekuwa ngumu sana kupata hata views milioni 1 katika masaa 24. Imekuwa ngumu sana, ni video chache sana za kuhesabu ambazo zimepata views za aina hiyo, organic views, zile za watu kabisa wamezitazama. Sasa kwa kuona kwamba video ndani ya sekunde 23, sekunde 23 ni muda mfupi sana, tayari imeshapata views milioni 1.3, ni ngumu sana kuhalalisha hizi views. So what is happening? Nini ambacho kinatokea? So maswali ni mengi na kila mmoja anauliza like why hii ifanywe? Kama Harmonize ameamua kufanya hivi, why do you do that? Kwa sababu kwa kawaida tumeona huko nyuma baadhi ya video imekuwa akipata tu views nyingi katika muda wa kawaida au muda mfupi. So why do you do that? Anataka kuprove nini? Hicho ndicho ambacho watu wanajiuliza. Na kama ndio hivyo na tafsiri yake ndio hiyo, ni kwamba kuna kitu ambacho watu watamlabel yeye kama akiendelea kuwa na video zenye mfumo kama huu. Watu watamlabel katika picha ambayo sio nzuri na inamtengenezea picha mbaya sio tu hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, ambako ndiko ambako wasanii hawa wakubwa wanapopatafuta zaidi. Inatupaga changamoto kubwa sana kuzielezea hizi, kwa sababu mara nyingi sana tunajitahidi kutowaumiza sana hawa wasanii wetu pale ambapo wanafanya vitu ambavyo sivyo, unaona. Lakini mwisho wa siku inabidi tu ukweli usemwe kwamba kwa hiki kinachoendelea inamchorea picha mbaya, like why do you do that? Unataka kuprove nini wakati tayari wewe ni msanii mkubwa na unaweza ukapata hizi views bila tatizo lolote. Kwa hiyo ni challenge sana kikweli. Hata hizi comments siwezi zisoma kwenye page yetu ama kwenye page zingine, kwa sababu nyingi zinamuattack na hazitumii lugha nzuri. Wengi wanamdhihaki, wengi wanaongea hivi kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea. Lakini nadhani kama kuna lolote ambalo wanatakiwa kulifanya, kama hiki ndicho kinachoonekana, basi ni kuachana na hii, kwa sababu sio kitu kizuri na kinatengeneza picha mbaya kwake pamoja na lebo nzima. Sababu haya mambo siku hizi watu washaacha, kwa wanafanya watu wengi ambao wako weak, labda watu ambao hawana nguvu, hawana mashabiki, ambao wanataka kuprove watu kwamba ni wakubwa, and in real sense sio hivyo. Lakini kwake yeye ni mkubwa, uwezo huo anao wa kupata hizi, na ni kitu ambacho amekuwa akifanya kwa muda mrefu. So kinapokuja kitu kama hiki, kikweli maswali yanakuwa ni mengi sana, au sio? Well, nikuachie wewe mwana SNS, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili video? Umeitazama, najua ni video nzuri, ni ngoma kali, lakini sasa hivi discussion yote hata kwenye mitandao ya kijamii ukiingia, watu wote wanaongea kuhusiana na hiki kitu ambacho sio cha kawaida ambacho tunakishuhudia sasa hivi katika muziki wetu. Hata BTS wenyewe ndani ya sekunde tu, labda tuseme 23 ngapi, umeshapata views milioni 1.3. Hiyo speed ni ya hatari sana. Yaani inabidi hiyo video iwe imetazamwa na watu wengi sana duniani. Watu milioni 1.3 ni watu wengi sana kutazama ndani ya sekunde kadhaa, 23, 34, 10 na kitu na vitu kama hivyo. Well, haiondoi sifa za makubwa ambayo Harmonize anafanya, and nadhani hicho ni kitu tu ambacho anabidi aachane nacho kama hivi picha ndio tunavyoiona, sababu otherwise mambo mengine yote he's perfect. Album yake ni kali, hardworking, very talented, nyimbo zake tunaona zinafanya vizuri mtaani, online, organically kabisa, pasipo vitu vyovyote. Lakini kwa picha hii ambayo tunachorewa sasa hivi, Kupata views hizi milioni 1.3 ndani ya muda mfupi, sekunde tu, inaleta picha mbaya sana. Na by the way, hata sasa hivi nikirefresh pia baada ya saa nzima views ziko pale pale, na kama nilivyosema ni kwamba hata ile namba ya mwisho haiongezeki. Yani nilipo refresh last time ilikuwa ni 1,334,963. Kwa hiyo ukirefresh pia iko pale pale. Kwenye YouTube hiyo haipo, lazima zingeongezeka labda 1000, zingeongezeka 2000, sijui nini hasa ambacho kimefanyika. And hii inaleta pia mashaka na platform ya YouTube kwamba inaweza ikachezewa hivi, kama ambavyo tuliona juzi mtu tu from nowhere amehack channel za wasanii wengi wakubwa duniani. So it's very vulnerable, ni dhaifu sana hii platform kwa sasa, inaweza ikafanyiwa vyovyote. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hasara ya hiki ambacho kikifanywa kwa muonekano huu tunauona mara nyingi sana, YouTube wakigundua kuna kitu kama hicho wanatoa adhabu, and unaweza ukajikuta mtu umepoteza hata channel inakuwa terminated kwa sababu hawapendi kabisa vitu kama hivyo vifanyike katika channel, au sio? So it's better to address the elephant in the room, ama kusema ukweli kwa ajili ya kutengeneza future nzuri zaidi ya muziki wetu unakoelekea. Na kama leaders wanafanya hivi, maana yake nini? Hawa wasanii wadogo wanakuja nyuma wanakuwa inspired na vitu gani? Najua inaweza ikawa ni painful kwa watu wengine, lakini huo ndio ukweli. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.